Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imeanza mchakato wa kuimarisha maslahi ya watendaji katika ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ili kulinda nguvu kazi iliyopo. Amesema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Charles A. Kichere, ambapo pamoja na mambo mengine amefika kwa ajili ya kujitambulisha. Amesema serikali inatambua umuhimu wa kazi inayofanywa na watumishi hao wakaguzi na kusema tayari mchakato wa kuimarisha maslahi yao umeanza kuambatana na mfumo uliopo wa makundi, akitolea mfano wa mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi ZAECA inayopasa kuwa katika kundi la taasisi zinazozalisha kama vile bandari.
Yenu inataka tuone umuhimu wake kama serikali, na mi nafurahi kusema kwamba sisi tumeshaanza kuifanyia kazi hiyo kwa upande wetu, kwa sababu tumeamua kuzipanga taasisi kwa makundi ili ziendane katika mishahara. Sasa taasisi kama hii ambayo ina umuhimu tunauelewa sote, taasisi kama ZAECA iwe katika kundi moja na taasisi zile zinazozalisha, kwa mfano Benki ya Zanzibar, bandari, iwe kwenye kundi moja. Tukishafikia hapo, maana yake hili tatizo tutakuwa tumeliondoa la maslahi hili. Na nadhani ni muhimu tukafanya hivyo kwa sababu sote tunatambua kwamba kumkagua mtu ambaye unamuona kabisa maslahi yake ni makubwa, na wewe unafanya kazi very risky, tusipoangalia tunaweza tukapoteza watu. Ni kweli watu wengi watataka aidha kuhama au hivi au hivi. Kwa hiyo sisi tumeliona hilo na bahati nzuri tumeshaanza ule mchakato. Nadhani si muda mrefu tutafika pale tunapopataka.
Akigusia ukaguzi wa vyombo vya muungano vilivyopo Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema anafarajika kuwepo kwa mashirikiano ya taasisi mbili za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Tanzania na ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar, huku akibainisha kuwepo changamoto kubwa katika vyombo hivyo kuwa havikaguliwi na havikaguliwi vizuri. Dr. Mwinyi amesema kuna matatizo makubwa katika idara ya uhamiaji Zanzibar, ambapo kuna wakati ilitumwa kamati kwenda kufanya ukaguzi na kugundua kiasi cha shilingi bilioni 8 zilikuwa zimepotea ndani ya miezi 6, na kusema bado kuna kazi ya kufanya. Amesema kuna uwezekano wa vyombo hivyo vya muungano vinavyofanya kazi hapa Zanzibar kujificha nyuma ya kutokuwemo katika ukaguzi, jambo alilosema linapaswa kurekebishwa, akibainisha hatua ya taasisi hizo kufanya kazi kwa pamoja kusaidia juhudi hizo.
La ukaguzi wa vyombo vya muungano, na nafarijika kusikia kwamba mmeanza kushirikiana, kwa sababu nimenotice mimi binafsi kwamba tuna matatizo kwenye vyombo vya muungano ambavyo viko hapa Zanzibar. Aidha kwa hiyo omission ya kwamba havikaguliwi au bado hamjavikagua vizuri. Binafsi, na hili si siri, nataka nikwambieni kuna matatizo makubwa uhamiaji Zanzibar. Kuna wakati tulituma kamati tu kasema nendeni mkacheki huku, wakagundua ndani ya miezi 6 zilipotea bilioni 8. Kwa hiyo bado kuna kazi ya kufanya. Na kwa maana hiyo nikisikia kwamba mmepata nafasi sasa hivi ya kufanya kazi hii kwa pamoja, nadhani itatusaidia. Pengine vyombo vya muungano vilivyokuwa huku vinajificha nyuma ya kwamba sisi shughuli zetu tunazifanya Zanzibar, kwa hivyo hawawi wazi sana katika ukaguzi. Hili jambo lazima tulirekebishe.
Naye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania CAG Charles A. Kichere alimpongeza Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa na maono yake katika kuiletea Zanzibar maendeleo pamoja na kusimamia rasilimali za nchi. Alisema jukumu la mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kumsaidia rais kwa kufuata dira kupitia nyanja mbalimbali za kiuchumi na kimaendeleo, na kusema kuwa taasisi ya CAG Tanzania pamoja na ile ya CAG ya Zanzibar zimekuwa na mashirikiano mazuri, ambapo baadhi ya nyakati huunganisha nguvu katika utekelezaji wa majukumu hususan katika miradi mikubwa pamoja na kujengeana uwezo.
Kwa kazi ambayo nafanya, kusema kweli, mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa mambo yako unayofanya kwenye vyombo vya habari, macho yenu unafanya nini na maono yako. Anza uchumi wa bahari, tunajua sasa hivi kuja na maono ya kwenye barabara kwamba ulisema kitu kimoja Nchi bila miundombinu haiwezi kupata maendeleo, ambayo ni kweli kabisa. Naona jinsi unavyosimamia rasilimali za nchi, fanya ziara, kuna ziara moja ulifanya nadhani ya siku 7 kama sikosei, nilifuatilia kwa karibu kuona maelekezo yako unayotoa na mambo unayofanya. Lakini pia juzi umepokea ripoti ya mwenzangu, nikaona jinsi ambavyo ulikuwa unatoa maelekezo ambayo sisi kwetu wakaguzi tunafurahia sana tukiona viongozi wetu mkifanya hivyo, kwa sababu sisi tukitoa mapendekezo yetu tunatamani yafanyiwe kazi ili yasirudie tena. Kwa hiyo viongozi wetu tukiona mnasisitiza hilo, na sisi kusema kweli tunafurahi sana kwamba kazi yetu haimwagiki chini, bali viongozi wetu wanaifanyia shughuli vizuri. Pia Rais wa Muungano pia spirit yake ni hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba ya mapendekezo ya CAG yanafanyika, na anatoa maelekezo kweli na yanaendelea kufanyika. Na wewe spirit principles wetu tunaona spirit ni hiyo hiyo.
Mapema, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar, Dr. Osman Abbas alisema kumekuwepo na ushirikiano mkubwa kati ya taasisi hizo mbili, ambapo ofisi ya CAG ya Tanzania ilisaidia CAG Zanzibar kufanikisha ukaguzi katika taasisi za muungano ikiwemo BOT, TRA na ofisi za mabalozi pale alipokuwa akiendesha zoezi la ukaguzi kwa kuwawezesha watendaji wake kufika hadi mikoa ya Tanzania bara, sambamba na kusema watendaji kutoka ofisi ya CAG Zanzibar gharama zilitolewa na ofisi ya CAG Tanzania.
Sisi ni damu moja, tufanye kazi tuwe na kitu kimoja. Na hata huu ukaguzi wa BOT ambao waliozungumza, hatukuwahi kufanya ukaguzi wa BOT wala ukaguzi wa TRA. Sasa hivi watu wako Dar es Salaam na wengine wako mikoani wanaendelea na ukaguzi wa BOT na wengine wanaendelea na ukaguzi wa TRA. Hawa wote financial imetoka kwake, haikutoka kwetu sisi. Kwa hiyo tuseme kwamba mashirikiano haya tunayopata kwa wenzetu, pamoja na kutujenga uwezo, kwa sababu kama tungelichukua taasisi za nje kuja kutusomeshea watu wetu, tungegharimu pesa nyingi sana.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka Ikulu, Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.